Basi ikiwa sambamba pia kwa usimamizi mzito kabisa wa mkali ambaye anaitwa Professional. Kumbuka kwa sasa Dar es Salaam unapatikana pana Dar es Salaam pale Kariakoo, mtaa wa Agri. Fika katika ofisi zetu ambayo zinaitwa Professional.
그들 사이
Unaweza kufika pale pia ukajipatia picha kala na picha bomba. Tukiwa sambamba na The Empire ambao anawakilisha kutoka A Town pale.
그 임무 봅시다.
Hii ni bonge ya season mwanangu, bonge ya season. Walita Sword Master, Black Cloud Sword ni wewe tu mwenyewe. Kingdom of the Actions ni wewe tu mwenyewe. The Savage ni wewe mwenyewe.
사방에 살기가 가득해요.
Ni bonge ya season bablai katika 1 na 2. Ukiona Doni basi anaweza kurekebisha jambo, ujue basi hilo jambo linapaswa kurekebishwa. Kama mkao pia kwa ajili ya Sleeve Hunter. Tupo sambamba, nimekuambia na Ima pande za Monama na ndo mavitu wa mkali wao. Tunazidi kusababisha ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Pasina tatizo lolote wala wasiwasi, wote wanazidi kusogea mbele.
이기마.
Hii ni sehemu bomba kabisa ambayo tunaanzia hapa katika sehemu ya 5.
하나.
Wakati huu kuna watu walikuwa wakijaribu kuweza kuzungumzia mambo fulani.
먹고 살아.
Yapaswa tuweze kufanya vipi kuhusu hili?
전국이
Taifa linaingia katika matatizo kama hivi kwa sababu pia kuweza kufilisika.
해도 같은 가보면
하지 말고
Basi waliambiwa paka hapo inatosha, msiongee vitu vya kipuuzi. Walikuwa wakimlaumu mfalme kuanzia ameingia madarakani, mfalme wa kipumbavu, hakuna kinachofanyika.
됐더만.
Utashangaa sana ni wakina nani ambao wanamtii mfalme au ni wafanyakazi wake.
나라님을 들.
Nyewe wapuuzi mnaweza kuingiza taifa hatarini kwa ajili ya kukosa sheria, kaambia achana nao.
아, 됐다.
Sasa wameamba, kaambia achana nao.
짐 빼지 말고 다들 앉아.
Tulieni. Kaeni chini yote. Kikosi ya Black Cloud Sword walikuwa wako hapa. Wewe mhudumu, leta pombe uliokuwa nayo hapa.
있는 대로 다 내어.
Jamani, pombe zinaisha, kwa usijali. Kama vipi nendeni nyumbani.
술집에 술이.
Hamna pombe kwenye baa?
가뭄에 술이라고 나만
Je, mnafikiri kwamba pombe usiku wa jana ziliwekwa hapa za kutosha kwa ajili yenu?
주모.
Mnakunywa pombe kama maji?
술.
어!
Basi walisema leta mhudumu pombe kwa hapa, usijali, zikapelekwa, maana wao wahudumu wanajua Black Cloud Sword. Yaani hao unawapa pombe sio unatunyima ise.
라.
Nimeshaambia hivi ni bora muondoke, pombe hamna. Alikuwa akimkashifu mfalme, unaona mfalme ni mpumbavu.
잘도 까분다.
Si tuweza kukubaliana na haya?
왜?
Nini?
호졸도 잘못 건드리마.
Na kama umejaribu kuweza kukosea,
그래서 니들은 누굴 믿고 이래 까?
nani ambaye uko nyuma yenu mnabweka nyewe upuuzi? Mwamba alinyoosha mkono kama kawaida yake pindi alipoweza kuuliza nani mkubwa wao.
새끼들.
Mpuuzi anyoosha mkono akampiga jamaa babako na chubuku zile za asili ya pombe. Sasa watafurahi, hao ndo Black Cloud Sword. Hao puuzi wenyewe walikuwa wanajiona wameendelea na mkashifu mfalme. Ni kweli mfalme kuanzia ameingia madarakani nchi imekuwa kifara. Sasa cheki mambo, hao jamaa wamekomaa sana hao. Piga ndoo kambeba. Mwamba anacheka tu, acha vijana wafanye kazi. Cheki mambo hayo. Binti alikuwa akishuhudia hicho kizaazaa. Hao jamaa wamekata mbaya eti, alafu wana bodi za matizi mbaya. Waliwashwa. Jamaa anajificha, mwamba anapata kinywaji. Sasa hatimaye upande wa pili tunarudi katika makazi makuu kabisa ya mfalme. Leo hii yule mtu anaonekana kwamba kushaweza kuleta kwa mfalme Lin Xingjai, ambaye mtu huyu alikuwa anapaswa kuwa mshauri wa mfalme na pia ni msimamizi wa masuala ya kesi, magistrate.
판서 들었어.
Aliambiwa mfalme amekushafika magistrate hapa, basi mwambie ingie, magistrate wa pili. Kumbuka jamaa tuliishia pale ambapo mama yake aliuawa, lakini tutaweza kuipata picha, kwa hiyo tusione shaka. Huyu mtu kitu kilichokuwa kimemzidi katika uwezo wake, ana ukubwa wa uelewa wa akili kubwa zaidi.
사저도 없이 병주에서 주무신다고요.
Nasikia kwamba eti umeamua kuja hapa na umechagua makazi yako na siku kwa ofisini.
홀몸인데 몸
Akaambia mimi kama mtu wa kawaida, lazima nijue jinsi ya kudili na matatizo katika makazi binafsi ambayo ni ya kawaida tu.
뜻은 좋으나 몸 상하지 않도록 유의.
Basi ulichokuwa na maana naamini kabisa kitakuwa ni salama. Akaambia ndio mfalme.
고향에서 아이들에게 글을 가르쳤다.
Najua pia ulikuwa kuna wanafunzi ambao unawafundisha walipotokea.
이리 와 내 글씨도 좀 봐주시겠소?
Je, ungelipenda kuja hapa na kunipa ushauri hapa na pale hata katika kuandika vitu viwili vitatu? Mfalme ni mtu ambaye anaendesha mambo kwa siri. Kumbuka huyu mtu pia anapelelezwa na watu wa waziri mkuu. Tutaongea mimi na wewe kwa siri kupitia maandishi, lakini mtu wote asijue. Tutatumia maneno ya uongo huko, lakini tuendelee kuombea hapa. Kaambia sawa. Sasa nitakuwa aweze kumhoji mambo mawili matatu. Taifa linavyoonekana limezungukwa na mambo mengi sana.
상소가
Isitoshe mimi nakosa mshauri wa ukweli.
어떻습니까?
Sasa vipi unafikiriaje kuhusu hilo? Wakati wewe anaongea vitu vingine, nataka niweke taifa sawa, sijui itakuwaje, utanishaurije? Pesa mimi.
하늘의 일을 어찌 사람이 알겠습니까?
Sasa sijui pepo itaweza vipi kujua yale matatizo muhimu sana ambayo yanawasumbua watu.
달래는 것도 중요한 일이니 서둘러 함이 옳겠습니다.
Sijui pepo itaweza kufanya vipi ikiwa tayari mambo haya yamekwisha kuwa hivi.
숙정문을 개방해서
Wakati wanajaribu kuweza kumuuliza maswali muhimu, akiwa anajaribu kujifaa kama anadiscuss matatizo ya watu,
민가에 나눠주는 정도로는 안 될까?
huwezi amini.
좋은 생각이십니다. 가뭄이 끝날 때까지
Napenda kuona watu wanavyoonekana wanakuwa na shaka mpaka dakika za mwisho wakiwa hawajiamini na vitu vingine. Sasa alijaribu kumuuliza kitu ambacho kilimshangaza kuhusu kama ni kweli alimtuma mtu. Huyo mtu ambaye alikuwa amehitaji kuja kuweka ulinzi kwa mamangu, ni kweli ulimtuma ili aje anilinde mimi? Mfalme alimjibu kwa siri kweli. Nje wanasikiliza umbea lakini hawapati picha. Mfalme akamjibu pale kwa kuandika kupitia kipindi hicho, anaandika kupitia madaftari ya mchanga. Baada pale mwamba naye akamwambia hivyo hivyo. Huyo uliomtuma ndio yule ambaye atakuwa aliweza kumuua magistrate wa wakati uliopita. Si kweli? Basi mfalme alimjibu correct, ndio huyo huyo aliweza kumuua magistrate wa wakati uliopita. Kwa sababu ule alikuwa hayupo sambamba na mfalme, alikuwa katika upande mwingine. Unacheki mambo haya.
요즘 과인에겐
Kwa mimi jinsi inavyoonekana jambo hili na kikosi hichi ni cha thamani sana, zaidi hata majeshi 1000 ya kikosi sambamba na farasi.
맘마보다
Alikuwa akimpa fumbo kwamba huyu mtu anamwaminia sana. Upande wa pili katika makazi ya waziri mkuu mtaalam Bwana Kang, binti leo alikuwa akijaribu kufurahi na watoto fulani, anawanoa noa hapa, anawanoa noa, anawanoa watoto pasina shaka wala wasiwasi wote.
지금은 험한 산에서 고생하는
Kwa jinsi inavyoonekana kwa hivi sasa mambo ni mazuri sana.
소리도.
Rangi pia ni nzuri na inaonekana pia sauti ni nzuri kwa jinsi alivyokuwa akigonga gonga. Akawa anafundishwa tena jinsi ya kufunga kamba. Wanafunga na nini? Binti anawafurahisha watoto, lakini pia katika akili yake kuna mambo ambayo anayawaza.
언니도 처음엔 엄청 실패했어.
Na mimi pia kwa mara kwanza nilikusha feli, kwa hiyo paso tujaribu tena.
인연들 맞으면서 배워야
Bibie pembeni akamwambia, wewe nyinyi mabinti acheni upuuzi hapa. So mnashindwa kufunga kamba, mnafunga kiboyaboya. Basi sawa.
오늘은 그만하자.
Akaambia kwa siku ya leo basi natosha, naomba muende. Fanyeni haraka. Kuna mama mmoja na roho mbaya kwa sababu ndo alikuwa yuko sambamba na binti, na binti kapata shavu la kupendwa na waziri mkuu. Binti ambaye ni wenyewe.
애들한테 글을 가르친다.
Nasikia ulikuwa unafundisha mabinti wadogo jinsi ya kuandika. Unamaanisha kitu gani?
부모님
Nilikuwa naonyesha jinsi ya kuweza kuandika majina yao na ya wazazi wao.
애들한테
Unaweza kuondoka haraka pasina kuweza kujielewa.
조정대신들이 다
Achana na mambo watoto. Akaambia ni jambo zuri kuwafundisha watoto vitu vya msingi.
척을 들이시겠어요.
Je, unafikiri kwamba mkuu anaweza akajaribu kuweza kuwa na kungbaina kama mimi?
그때가 제가 여길 떠날 때.
Ni sawa tu, pasina shaka atakavyoamua nitaondoka hapa. Kwa jinsi inavyoonekana kwamba mkuu mimi ninavyomuona anaonekana mtu mzuri.
하나는 잘.
Mara ghafla, dada. Dada. Dada.
또 무슨 일이?
Nini shida sasa?
장사를 해도 재장사하겠다고 뛰쳐.
Si ulisema kwamba unaendesha biashara zako mwenyewe nikupe mtaji. Kwa nini unanifuata tena hapa?
50냥만 융통해.
Niazime kiasi cha nyangi 50. Kwa nini?
왈패들하고 보부상 놈들이
Anasema bana kuna wapuuzi jana walikuja pale katika biashara yangu wakaleta shida. Polisi walikuja kupambana. Yaani vikosi vya magenge ambao sasa hao walikutana nao miambo wengine ambao ni majeshi ya kujitegemea.
임금님 욕을 했다고 화를 내?
Walikuwa wanamuongelea vibaya mfalme.
욕하는 게 사람 인심인데
Anasema walikuwa wanamuongelea vibaya mfalme. Kwa hiyo kuna miamba wakasema kwamba unavyoongea unakosea sheria.
보부상
Lakini kabla mpambano huyo kamanda wao mapolisi, yani kapteni wao, aliuliza nani ambaye ni mkubwa wenu? Mwamba mmoja alinyoosha kidole kama hivi akasema mimi. Bibi alishtuka sana. Alikumbuka hata wakati uliopita aliposema kwamba nani ambaye kawatumwa hapa, mkiniambia mimi nitawasamehe. Alafu jamaa alinyoosha mkono, yeye. Naona mambo hayo. Na maana kwamba hizi swaga amekushazizoea, na hizi swaga sio za kibwege, ni swaga ambazo si za legelege. Akashangaa.
너
Nitakuazima hicho kiasi cha pesa, lakini kuna jambo ambalo lazima uweze kufanya zidi yangu mimi. Ni jambo gani sasa? Bibi alishtuka sana ambaye ni Yonyi kwa sababu zake. Lakini hatukuweza kujua kwamba hilo jambo ni jambo gani. Upande wa pili kikosi, Mwamba alikuja kuonana na mkuu huyu.
뭐라고요?
Unasemaje?
강치순 대감이
Kang Ching-sung kumbuka amealikwa na ametaka nyumba yake mwenyewe kusimama. Yaani Kang Ching-sung kumbuka alimualika. Wacha upumbavu.
Alimwalika yule bwana mdogo ambaye ni magistrate. Lakini magistrate alisema kwamba anahitaji kuweza kukaa katika nyumba yake binafsi, kwa hiyo anapaswa uweze kumlinda. Jamaa alikumbuka wakati uliopita.
어머니를 죽인
Nataka mimi nimlinde mtoto ambaye upanga huo ndo uliweza kumuua mamake, na unataka upanga huo ndo uweze kumlinda? Bado unaongelea ajali iliyopata kuweza kupita kuhusu yule mbibi.
흑운검이 대결하고 목숨을
Kipindi nilipojenga katika maisha yangu katika Black Cloud Sword mpaka kuwa Master of the Sword, niliamini nitakuwa mtu mzuri.
해야 될 줄 알았어. 그런 계획
Sikuwahi kuwaga na ndoto hata siku moja nitakuja kuwa mtu mwenye dhambi na mwenye kujutia kwa kile nilichokifanya. Pumbavu.
사소 지대
Pumbavu. Kifo ni jambo dogo, kwa wakati mwingine pia lafanywa kwa makusudi.
또 말고
Usije ukafikiria tena kutoa hukumu yote zidi ya mambo yaliyopata kuweza kutokea.
흑운감이다.
Hiyo ndo njia Black Cloud Sword, ni kufuata amri. Alipandisha sumu sana. Basi bana, leo watu wanaonekana kuna chochote kitu walikuwa wakijaribu kuweza kupatiwa. Buka maisha yalikuwa ni magumu sana. Kwa wakati mwingine asante, wanapewa chochote kitu, wanasaidiwa diko. Mambo ni mazito bablai. Aise. Tena ni hatari zaidi. Yaani walikuwa wakipata diko zito zito wanafurahi na nini.
다시 한번 묻겠네. 박인 모친을 죽인 게
Nilikuwa nahitaji kuweza kuuliza. Anasema kwamba wewe sio mtu aliweza kumuua mama yake na yule mwamba.
뿌린
Anasema kama mimi ningekuwa ndo mtu ambaye nimemuua mama yake na Baekyung, kwa nini ningeliweza kumuua mama yake wakati pia nilipohitaji kumuua ilikuwa Mbaluni First
이 누군가 큰 그림을 그리고 움직이고 있어.
Prime Minister. Sasa kuna mtu ambaye atakuwa ndo aliweza kusababisha hayo.
그리고 저쪽엔 상당히 잘 훈련된 무사들도 있습니다.
Inaonekana hao ni kikosi cha mashujaa wenye uwezo mkubwa wa kupambana.
그는 어땠냐?
Mfalme alikutana na Baekyung.
책에 대해서 뭐
Anasema walikuwa wakijaribu kuweza kudiscuss wala kuzungumzia chochote kuhusu mambo ya mamake kufa na vitu vingine. Walikuwa wakijaribu kuzungumza mambo mengine. Kumbuka mwamba alikuwa akipeleleza.
따로 필담을 난
Lakini nafikiri pia kuna kitu ambacho alikuwa anatumia kukiongea kupitia maandishi ya chini kwenye mchanga. Kwa zamani sana ilikuwa ni daftari la bure hilo.
그럼 난 어디?
Basi napaswa niweze kumtembelea nimshawishi nione kiwango chake. Tena ni balaa. Tena balaa zaidi. Kizaazaa kizito. Tena hatari sana.
어서 오십시오, 병판대감.
낮에 좌상께서 곡간을 열어 백성들을 구휼했다 들었습니다.
칭송받고자 하시는 일이 아니십니다.
Ya kufanya hivyo kwa sababu labda makusudi.
때마다
Kila siku alikuwa akifanya hivyo kwa ajili ya watu. Ni baada ya kupata habari kwamba anatoaga vyakula kusaidia watu.
저도 칭송하고자 하는 말이 아니요.
Sikuwa na maana kuhusu mambo haya kuuliza, labda ilikuwa na maana sana kutaka kujua kuhusu masuala ya storehouse aliyokuwa anamiliki na vitu vingine.
백성들이 어려울 때마다
Bali nimeuliza kwa sababu tu, maana sasa wakati mwingine hata watu wabaya hujifanya wema. Unaona mambo haya. Wakati pembeni kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ametulia. Mbuka mwamba alikushatumwa anatakiwa mlinde mtu huyu kwa udi na uvumba. Na ulinzi pia uliwekwa pembeni na achali huyu ambaye naye ni Black Cloud Sword. Kumbuka moto anapambana sword, yani watu wawili. Ndio maana utaelewa kwa nini moto meta Sword Masters. Ni bonge ya season na yeye ni season kali kweli kweli, si kitu wa kuuliza. Nikiwa sambamba na brother Qpack tena anazidi kusababisha.
과연 한치의 물러남이 없이 싸우.
Mpambano wako unaonekana sio mbali sana.
이 주상께서 대감을 병판에
Pointi yako wewe kama magistrate inaonekana kwa mfalme imekuwa ni jambo zuri sana.
인사였어.
글쎄요.
Akaambia vizuri, nani ambaye anajua?
쓰니 잘못된 인사가 아닌가요?
Kuanzia nimekupoteza wewe, nani ambaye anajua kama itakuwa yuko vizuri katika maamuzi haya? Basi asante, tupate kinywaji. Ni Baekyung.
태종대왕께서 젊은 시절
Wakati wa mfalme Kingja alipoweza kuacha na kuweza kumweka Libangonyi, kuna mengi ambayo yalikuweza kutokea nikiwa nayakumbuka.
하야가를 불러.
Anasema wakati huo pia anakumbuka mambo mengi yaliyokuwa yakiweza kutokea katika maeneo sambamba na Damu Shingja.
난
Walikuwa wakiongelea masuala ya Libangonyi. Lakini mimi sio Libangonyi.
나라
Libangonyi ndiyo sababu ya taifa hili kuweza kuwa hivi.
조선 건국 정신
Sijui ni siasa gani ambayo umeweza kujifunza kuhusu Joseon.
한 명의 판단
Nimejiunga na masuala ya siasa vizuri sana kuendesha siasa hii tofauti kabisa.
여러
Kumbuka ukitaka kupata historia mfalme Libangonyi unaweza kuangalia moto mkali unaitwa Six Fly Dragon. Season ya mchao Lugedon the Invisible Sun. Achana na papaso. Ndio kuna wale papaso.
병판 나와 함께 조선
Ungana na mimi kwa ajili ya kuitengeneza Joseon.
신권 정치를 지키.
Tufate sheria na kujenga sheria katika mioyo yetu yote.
이게 바로
Pasina shaka wala wasiwasi wote, lazima tuweze kujijenga kwa usawa mzuri.
있어.
Kumbuka alikushasema atamwalika na ndio hivyo amemwalika ili ampime sasa. Unajua wataalamu wa zamani walikuwa wanakuambia unapimwa ubongo.
대감께서
Akaambia kama ulivyoweza kusema wewe sio kama Libangonyi.
는
Maana Libangonyi alikuwa ni balaa.
입니다.
Na mimi sio kama ule mtaalamu Poemu, yani kipindi hicho Poemu walipokuwa jaribu kumuongelea, nafikiri unaelewa.
숨겠다 했죠. 하지만
Na yeye anasema kwamba hawezi kufanisha kama hajiwezi kujifanisha kama Jumongju. Yeye sio kama Jumongju. Na yeye alikuwa anajaribu kujitofautisha na wakali wale wa zamani.
농사짓는 백성이 있는 들판, 추위에 발톱이 빠진 군졸이 있는 변방, 사화에 지아비를 잃고 미쳐버린 과부가 우는 옥방,
Anasema mimi naangalia hata nimeweza kushuhudia mengi yaliyopata kuweza kutokea. Kama mtoto alimshuhudia babake akifa.
그들과 함께
Unaona? Baadaye akaja tena akamshuhudia mamake mjane aliyokuwa akilia kwa sababu ya mume wake ambaye aliuawa. Leo hii tena mamake naye ameuliwa. Kwa hiyo kama Baekyung lazima apambane kwa watu kama ambao wamepitia maisha kama kwake. Cheki mambo hayo. Na ni lazima kufanya hivyo kwa sababu hakuna namna. Kama kuna namna basi hakuna maana. Mchongo mchongole, mpela mpela. Wakati basi mwamba alikuwa akisogea hapa. Wakati jamaa anataka kufanya mafekeche, mkemia naye alikushaweza kumuona. Kavizia kwa hapo chini kachungulia, hamna mtu. Wakati mwamba naye anamwangalia mtu huyu. Huyu jamaa anahisia sana. Alikuwa ni mdogo wake na mtaalamu Bwana Wang, the swordman. Sasa huyu ndo white sword na huyu ndo black sword. Wakati huko kwa hapa aligeuka akaona huyu mtu anamshangaa, nani huyu? Hapo sasa cheki mambo haya. Alitoka waziri mkuu. Wakati mwamba alijaribu kulegeza upanga, kataka kumtishia huyu mtu na huyu mtu naye akakaa mkao.
아쉽지만 벌써 가신다니.
Anahitaji kuondoka haraka sana, kwa hiyo mweskoti katika njia yake. Pembeni kulikuwa kuna mwamba kaficha sura, hii ni bifu. Alafu ni mtu na brother yake, sasa hapo ndo balaa halijulikani. Cheki mambo haya. Kachomoza mkemia.
어찌합니까?
Napaswa nifanye nini?
오랜만에 선비를 보았다.
Ni muda mrefu kuanzia nimeweza kumuona msomi wa kweli, mwanazuoni aliyokomaa.
안타깝구나.
Ni aibu sana kumpoteza mtu kama huyo. Ni mtu mwenye busara sana. Lakini sasa huyo mtu aliyokuwa naye pembeni ni nani? Bado dogo alikuwa akizidi kutengeneza machungu.
미친년.
Pumbavu ule mwanamke.
자꾸 점점
Je, unafikiria timu yako inaweza kubadilika kwa sababu umekuja hapa?
안 바뀌나?
Sio hivyo.
근데 오늘은
Lakini kwa siku ya leo sio mimi bana. Kuja kwa mganga. Tena alikuwa mganga akimtukana mwanamke.
눈뜬 장님이라.
Mimi macho yangu ni kama kipofu, kwa hiyo siwezi kukuambia mambo yanaweza kutokea hapo mbeleni.
아닙니다.
Kaambia hapana, ni sawa tu.
연아, 노래 한 곡 불러.
Yona, imba nyimbo.
이분은 성상.
Kupitia tu sauti unaoimba anaweza akakwambia kila kitu, sio mpaka akuone, japo yeye anasema ni kipofu, kwa hiyo sio mpaka akuone sura yako.
점점 져가는 낯선 별빛 어진 불에
Alianzisha balaa. Bonge ya nyimbo, one of the best song. Nyimbo moja kali sana, safi, bomba, imetulia.
속을 헤매다 난 사랑을 잃다.
Kizaazaa. Alitema cheche.
자네 같은 흑운검이 몇 명이나 되나?
몇 안 되지만
Wako Black Cloud wangapi? Akaambia sio wengi sana kujitosa, lakini tuna uwezo wa kuweka ulinzi.
얼마나 많은 사람?
Na watu wangapi umekushaua kupitia upanga huo?
아니,
Napaswa nikuulize pia, na umeweza vipi kuishi kwa kuwasaidia?
모르겠습니다.
Siwezi kuhesabu.
모처럼 호의까지 받았는데
Nimepata bodyguard wa kuniescort. Je, maswali yanakuuliza na kukera?
그렇지도 않습니다. 내가 강대감이라도
Anaambia hata kama ningekuwa ni Mheshimiwa Kang, nisingeliweza kumwaga damu ndani ya nyumba yangu.
수 없죠. 저라면 이곳을
Muda si mrefu ni kwamba sehemu hii itakuja kuwa kama sehemu ya mauaji. Kutokana na mengi zaidi yaliyopata kuweza kutokea. Sasa mwanaume alikushahisi kabisa hapo pengine pia si salama. Umeona? Majani akaanza kucheza. Alimwambia tembea mbele. Kama kuna pimbi anakuja, nitambariki. Huku bibi akawa anadondosha song, ana sing the song. I sing the song for Panya. What to the baby oh Panya. Mambo hayo. Bibi wakati anaimba kule ni kizaazaa.
뜨고
Mama anasema jua linachomoza kali vibaya na pia mwezi unachomoza.
검은 구름이
Black Cloud anaweza kuwatuliza wote.
가리고.
Kumbe alichokuwa anaongea katika mwezi kulikuwa kuna vita vinatokea na Black Cloud alikuwa anapambana kuwatuliza kweli. Black Cloud Sword, na ndio huyo hapa Sword Master Bablai. Kitaka kujua kiranga hapa ndo mwendo mchibunga Bablai. Saluti sana kwa wanangu wa Mbeya, Tabora, Morogoro, Shinyanga, pote kule Sumbawanga. Nawapenda sana. Nawapenda sana. We pumbavu, niache uende. Niache uende pumbavu ndani. Amekamatwa. Utalipa zidi ya hili. Sasa mwamba amekamatwa, alikuwa anachukulia masiara. Unafikiri itakuwaje katika sehemu ya sita? Anakuja Black Cloud Sword. Hapo sasa Bablai tunaunganisha kwa spidi ya hatari. Anakuja kwa spidi ya hatari huyo hapo. Kiranga. Mengi yanakwenda kutokea, ni mtanange. Black Cloud Sword wanakwenda kufanya mangi makubwa, lakini huyu ndio Black Sword mwenyewe.
나를 왕이
Kwenye moja na mbili utafurahi. Bonge la season ili hapa mtaalamu wangu.
흑운검이었네.
Twende sawa kama miguu na msamba.
단숨에 해치우겠습니다.
Wakali wa hizi kazi wasio na shaka.
쓸까?
Don is back like never before.
오빠가 좌회전 다니 이렇게 죽어선 안 돼요.
Mpela mpela. Sawa. Karibu sana.
아는 한 강대감의 반대편에 섰던 사람들 중에 무지한 자는 한 명도 없어.
Karibu sana. Woza.
나는 흑운검 행수다.
Mpela mpela.
살면 같이 살고 죽으면 같이.